Mimi nimeota ndoto, ni mjamzito na ujauzito sijui wa miezi 2. Mimi nimeota ndoto na hii ndoto imesha nitokea mara tano kwa wiki 2 hizi, naogopa. Nimeota kwamba mimi nina mtoto wangu alafu napewa mtoto mwingine na kila ninapotaka kumwacha kuna kuja watu wananiambia, mbona umeacha mtoto mwingine? Inaonekana kwamba ni mapacha na mimi sitaki mapacha. Nikamwambia mbona kuna mwingine huku amesema anataka mapacha, Wewe hawataki?
Anataka mapacha.
Akasema hapana, mimi sitaki, sitaki, sitaki.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hapa jana amezaa mapacha mara nne.
Kweli?
Sasa hivi jana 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 tu alikuwa ananiambia, "Pastor, nimechoka na mapacha." Yaani sasa hivi ana watoto 10 na amegonga mapacha, anasema, "Pastor, hivi kuna uwezekano Mungu anisaidie?" Jamani, mambo ya Mungu ni ajabu sana.
Ni hatari, mambo ya Mungu ni hatari. Haya mambo tuyatafute katika roho na tuyafuate katika roho. Kuhusu yule anayehitaji muujiza wa mapacha, hilo jambo linawezekana, lakini inategemeana ni sababu gani unahitaji watoto mapacha. Kumbuka kwamba kuna matakwa na maombi.
Ndio.
Ni sababu gani? Je, iwezi kuwa ni kwa sababu ya upinzani? Labda mume wako ana wake wawili, au wewe unakaa muda uzai, sasa unataka mapacha. Ikiwa ni kwa sababu ya shindishano, hatuwezi kuomba. Ndio kwa sababu nimesema kabla ya kuomba tafuta mapenzi ya Mungu.
Amen.
Wewe ukija kwangu eti mchungaji, niombee kitu fulani, nikiomba kutokutafuta kwanza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, hapana, nimekosea. Na ndio kosa ndugu zangu wachungaji wengi wanafanya, kwa sababu tu mtu anakuja kwako, mchungaji, niombee jambo fulani, huja unawapeleka tu katika rehema ya Mungu na kuanza kuomba. Hapana, ni vibaya kuombea mtu au sio muumini, maana hakuna muumini wa mchungaji, wote ni waumini wa Mungu. Kuombea mtu ambaye unayemuongoza katika roho kwa sababu tu amekutolea hitaji, usiwaombee kabla hujajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Mapenzi makamilifu ya
Kitu ambacho mimi nafanya kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya Mungu, nafunga macho, nataja jina zao mara tatu, nataja jina ile identity ya Mungu, the uncreated, the undivided, first existed, perfect spirit, in whom existence all good became into existence. Nalitaja mara tatu, nataja jina la yule mtu. Hizi ni siri, lakini there is no selfishness katika ufalme wa mbingu.
Amen.
Hapana, Hakuna ubinafsi, hakuna siri.
Hakuna ubinafsi.
Hapana. Siri, Yesu amesema hakuna kilichofichwa ambacho hakitowekwa wazi, hata katika nuru, hata katika giza kipo.
Hakitafichuliwa.
Kwa hiyo unalitaja jina la yule mtu kama mchungaji, unalitaja jina la yule muumini wa yule anaitwa muumini, muumini wako mara tatu, unamuita Mungu mara tatu. Hii nimepewa iniambatanishe, hii inasaidia kumwambatanisha yule mtu na Mungu.
Amen.
Ina maana Mungu akija, nimesema kuna macho ya Mungu na uwepo wa Mungu.
Ndio.
Ni kutafuta uwepo wa Mungu kwanza, sio macho ya Mungu. Hata kuzimuni macho ya Mungu yapo, lakini hakuna uwepo wako. Kwanza tafuta uwepo wa Mungu, uambatanishe yule mtu na neno la Mungu ambao ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Mnapowaambatanisha hapo, Mungu anakuja sasa, ananiletea wenyewe. Naona nafsi, nawaona katika nafsi, haki ya Mungu, nawaona katika nafsi, hata walichokula jana, nikitaka kusema nasema, Nasema hata umri wake najua.
Unasema alikula hiki.
Naongea sasa kile ambacho amelenga yule mtu. Kwa hiyo mtu akija, nataka kutoa unabii, umevaa ndani, umevaa kitu fulani, huyo ni mchanga katika unabii. Kwa hiyo ana gharama ya unabii, lakini siyo nabii. Karama ya nabii na unabii. Kwa hiyo nabii haongei chote anachoona. Hapana. Nabii anaongea Kile ambacho ni muhimu. Ndio kwa sababu mtumishi wa Mungu fulani akaniita, akaniambia, ongea kile ambacho kitawafaidi watu katika wokovu kuliko kuongea kila kitu. Kuna mambo yasiyowahusu katika wokovu. Yaani unaweza kufikiri kwamba unamsaidia, kumbe unampoteza. Na hujaitwa kwa sababu ya kumpoteza, bali umeitwa katika kumsaidia. Unakuja kukuta tayari kashachanganikiwa. Na wewe ni sababu kubwa amechanganikiwa, kwa sababu umemwambia mengine ambayo yamemchanganya, labda ambayo yatamtoa katika wokovu. Kwa hiyo ni mzuri kumwambia na kumwongoza katika wokovu na sio katika mahoro.
Amen.
Kwa hiyo hata Mtume Paulo akasema hivi, kuna mambo ambayo niliyaona katika mbingu ya tatu, na hayo mambo sistahili kuyaongea, maana nikiyaongea yatachanganisha mambo.
That.
Na je, nimeitwa kuchonganisha au kupatanisha? Kwa hiyo ndio hivyo.
Amen. Kuna wengine wanasema eti wanataka kuanza kukuita Prophet Imani. Unaonaje hiyo? Ni kweli wakuite hivyo?
Prophet Imani.
Kuna mmoja hata amenipigia simu akasema, Pastor, huyo ni prophet, huyo sio, huyo ni prophet.
Katika kila hanguko la mtumishi wa Mungu kuna baraka. Mtumishi wa Mungu, ukiona kwamba unapitia mambo mengi, usimlaumu Mungu hapana. Mungu anataka ujifunze jambo fulani kutokana na mapito unayoyapitia.
Amen.
The Apostle Paul akasema, we are seemingly broken, poor, but no, we are not.
Amen.
We have the possessions of everything.
Amen.
Tunaonekana kuwa watu tumechakarika. Tunaonekana kuwa maskini. Tunaonekana kuwa watu ambao hawawezi kutaminika katika jamii. But yet we still possess everything.
Hallelujah. Amen.
Hivyo ni Mtume Paulo alisema, na hajakosea hakika, hakuongea kwa nguvu zake, bali ni neno la Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nikasema kwamba nimeenda Kinshasa. Kwangu mimi nimelaumu kwamba nimeenda kujisumbua na kupoteza pesa. Lakini nimekuambia kuna vitu vitano nilipewa na nilikuwa sijui maana yayo. Nilijua maana yayo katika yale masumbufu niliyoyapitia. Hujakosea ukiniita nabii, kwa sababu pia nina hiyo huduma ya unabii. Lakini Mungu akaniambia siku moja nilivyokuwa Kinshasa, mwambie Walesa.
Ndio.
Akaniambia yule ana karama, ana huduma tano ndani mwake, na hizo huduma tano ndo wewe unazo. Sasa kabla nataka kuondoka, akaniambia kwamba nimjulishe amrudie Mungu na atumikishe karama ambazo hatumikishi, lakini amrudilie kwanza nani? Mungu. Baada ya kumrudilia Mungu atumikishe karama ambazo hatumikishi. Kwa hiyo inabidi tumesema kwamba Mungu ana huduma tatu, na hizo huduma tatu anajiheshimu na hazichanganyi. Yaani ukiwa unahudumia kama mwalimu, baki kwanza katika ule ualimu, usiuchanganye na unabii. Ukiuchanganya katika unabii utapoteza. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sasa si operate kama prophet. Hapana. Kwa sasa na operate kwanza kama mwalimu au mchungaji anayeongoza watu.
Watu.
Kwa hiyo hiyo huduma nyingine ya uprophet, ya unabii nitaitumia, lakini sio kwa sasa.
ya unabii, Sio sasa hivi.
Lakini ukisema kwamba pastor, ninahitaji 1 2 3 na hivi nina hivi, mtumie Pastor Langi picha yako, nitaomba na picha yako na jina lako, na nitakupa suluhisho yote. Sio nitakupa, Mungu atatoa suluhisho lako. Kibinafsi bila Mungu ni mpeku na sina lolote. Ni mpofu. Kwa hiyo nitamuhusisha Mungu katika hitaji lako. Kwanza nitaomba matakwa ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Ndio kweli.
Amen.
Kuna swali lingine ambao mtu alisema kwa hiyo tusiombe bila kwanza hatujajua mpango wa
Kama matakwa ya Mungu maishani mwetu. Yes, kuna mtu aliongea.
Maombi ambayo ningehitaji kuomba kabla hujajua matakwa ya Mungu juu ya maisha yako ni nini? Uombe Mungu akufunulie.
Benjamin.
Unajua, ukimpenda mchungaji wako kanisani utamuombea. Nilivyokuwa Kinshasa, nilimpenda sana Walesa na nampenda sana Walesa. Kila alipokuwa namwombea mtu magonjwa, mimi nilimuombea Walesa. Nilimuombea Walesa kwamba Mungu amtumie yale magonjwa anayoombea yapone. Yaani kila Walesa alipokuwa anaombea muumini aliyekuja na matatizo fulani, mimi nimemwambia Mungu amsaidie Walesa, amshukie Walesa yale mafundisho yale magonjwa yatoke. Kwa hiyo unaweza kuwa kanisani unamwombea mtumishi wa Mungu ambaye anakuongoza Mungu. Mungu mtumie mtumishi wako, mfungulie mtumishi wako matakwa yako juu ya maisha yangu. Mungu msaidie huyu, mfungue macho mtumishi wako. Yaani upo katika congregation, upo katika kanisa, kutaniko la kanisa, na mchungaji wako anayekuongoza. Je, unamuombea Mungu? Ni matakwa ya Mungu yule mchungaji akuongoze wewe. Na kabla hujajua ni nini mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, unaweza kufanya vitu kama hivi. Unapokuwa katika maombi, Mungu saidia mchungaji, fungua macho ya mchungaji fulani anayekuongoza aone nini mapenzi yako juu ya maisha yako. Kwa sababu Mungu labda hasikufunulie wewe, unaweza kuwa unaomba kwamba Mungu akufunulie mapenzi yako juu ya maisha yako, lakini ndani yako wewe kuna vitu ambavyo Mungu anakufunulia lakini huoni, au unaoteshwa ndoto, unakumbuka usiku, unakuja kuamka tu hivi ndoto haikumbuki tena. Hiyo inakuwa kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo, kuna roho ambazo zinakuja kuiba ndoto. Kuna roho ambazo zinakuja kuiba mafunuo ya Mungu, lakini inaweza kuiba mafunuo yako wewe na ikashindwa kuiba mafunuo ya mchungaji wako anayekuongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wapo watu ambao wanapitia ndoto, wanaota ndoto na wanakuja kuamka hawakumbuki hizo ndoto. Ujue kwamba kuna vitu ambavyo unafanya ambavyo zinasababisha mafunuo ya Mungu yapotee juu ya maisha yako, na kuna kuja roho chafu zinakuja kuiba zile funuo za Mungu juu ya maisha yako. Najua baraka ya Mungu juu ya maisha yako itatoka katika mafunuo ya Mungu juu ya maisha yako. Huwezi barikiwa katika nuru bila ufunuo wa Mungu. Hapana. Baraka ya kwanza ni ufunuo. Ufunuo wa Mungu juu ya maisha yako. Baraka ni pale Mungu anapomfunulia mchungaji au Mungu anapokufunulia kwamba wewe mapenzi ya Mungu ndo haya juu ya maisha yako. Hiyo ndiyo baraka. Na lolote lile ambalo utaliomba katika yale mapenzi kulingana na ufunuo, hakika yatafanikiwa. Kwa sababu utaombaje? Utamwambia Mungu, je, mimi waga nafanya hivi. Je, wewe ni mwongo kunidanganya? Hapana. Mfano, Mungu alivyonituma Afrika, akaniambia mwishoni nije hapa na kuna mambo ambayo yatatokea hapa, na hapa ataniunganisha na watu, na hapa nitafungua hekalu Ambao nyewe mnaita kanisa lakini sio kanisa. Nitafungua sehemu ya kuabudia, alafu nitatoka kwenda sehemu nyingine. Hapa ataniongoza sehemu nyingine ambayo nitaenda tena kule, nitafungua tena na wafunza, naondoka tena sehemu nyingine hivyo. Sasa vita vikaja, na vita vilivyokuja hata sijafanikiwa katika hilo lengo ambalo limenileta hapa. Naona watu wanauliwa na vita, guns shot, yani M23 imekuja wakaishia tu about 20 kilometers away from here, 20 kilometers, zikaishia kilomita 20 mbali na hapa ambako nipo, lakini asilimia 40 ya watu au 50 ya watu wamekimbia. Hata Pasta Langi nikamuita, "Pasta, vipi, mpango ukoje?" Akaniambia, "Mimi naona niondoke." Nikamwambia, "Pasta, umeomba? Naomba kwanza kabla ya hujaondoka muombe Mungu." Na Mungu akaja kumwambia, "Hapana, usiende." Lakini tumebaki na Pasta Langi hapa tukiona watu na majirani wanaondoka, watu wanauliwa masasi kila siku. Nikafanyaje? Nikaenda katika maombi, nikamwambia, nikaandika kwanza wimbo ambao unasema,
We are in, we're in for you, not a son of man to lie to me. You say to me, go to where your parent came from and make sure start with me to make it ten. But all I see right now, people are dying, people are running away. All I see right now, people are dying, people are running away. But I still I am, here I am, waiting for you. Not a son of man to lie to me.
Yaani nikamwambia kwamba umeniambia nije hapa na hapa kuna mpango wako juu ya maisha yangu, lakini ninachoona sasa ni tofauti ya kile ambacho ulisema nitafanya. Tazama, watu wanakufa, watu wanakimbia, nitabaki peke yangu. Na akaniambia kwamba ulipo vita havitafika, na wewe huwezi kufa na kukimbia hutokimbia. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenifanya kubaki hapa, na baada tu ya siku kadhaa hali ikawa sawa, lakini watu wanajaa makambini kutoka hapa tulipo ambao wanahitaji kurudishwa. Naona umahana wa kumsikiliza Mungu, naona umahana wa kuomba kulingana na mpango wa Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo. Unapotafuta mapenzi ya Mungu uepuke kufanya dhambi, uepuke kufanya dhambi. Ni dhambi inafanya usikumbuke maono ya Mungu. Yaani tule tu uongo uongo unadharau wewe. Wewe unadharau kwamba sio dhambi, ni uongo. Hiyo inachafua maisha ya Mkristo, inachafua kabisa, na inafanya maneno yote ambayo Mungu anataka kuonesha juu ya maisha yako ipotee. Kwa hiyo roho wa giza bado wana nguvu juu ya maisha yako kupitia uongo, kupitia filamu za ngono unazozitazama, kupitia hiyo ndoa ambao unaishi hivyo, ambao sio ndoa. Kwa hiyo hivyo yote hayo yanazuia wewe kutokuongea na Mungu au kutokuona mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kufanya ukienda katika maombi au ukiwa unaomba, muombee mchungaji wako. Mungu, naomba umfunulie mchungaji macho ya kiroho, ayaone maisha yangu, unirekebishe kupitia mchungaji wako, aone njia ninazozitembelea, Aone ni nini mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu, kwa sababu dhambi zingine tunaishi ni kwa sababu hatujajua nini mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, kwa sababu mpango wa Mungu juu ya maisha yetu umejaa na baraka. Na usidhani kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yangu ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Au natoa tu vesi ya Biblia kusema kwamba mtumishi wa Mungu fulani aliitwa akafanya hivi akafanya hivi, na mimi nimeitwa nifanye hivi. Mfano maskari, ukitaka kumhubiria askari kuhusu kuua, anakupeleka katika vitabu vya Mfalme Daudi, anakupeleka katika vitabu vya Agano la Kale. Mbona huyu aliuliwa na Mungu akamuita? Mfano Nebukadneza, Mungu alisema namtuma mtumishi wangu Nebukadneza, alafu anakuambia Nebukadneza aliua, Nebukadneza aliua maelfu ya wana wa Israeli, lakini Mungu alimuita mtumishi wake. Hayo ndio mambo watakujibu. Lakini ndugu, hatupo katika Agano la Kale, tupo katika Agano Jipya, na haturuhusiwi kuuana, japo wale wa zamani waliuana. Ni mapenzi ya Mungu tumtumikie katika roho. Ni sisi na watumishi wa zamani waligeuza yale mapenzi ya Mungu kuliko kumfuata katika roho, wakamfuata katika mwili, na Mungu akawafuata katika ule mwili wao. Lakini baada ya yote tu Mungu akafanyaje? Akawarudisha katika roho, na ndiyo Agano Jipya. Mwingine akauliza, je, kwa hiyo unamaanisha tusifate Agano la Kale? Hilo ni swali la mtu mwingine. Ahadi ya watumishi ya watu wa Mungu katika Agano la Kale, ahadi ya Mungu juu ya watumishi wa Agano la Kale ilikuwa ni kumsubiria Masia ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti, na walimtumikia Mungu wakisubiri Yesu awaongoze katika haki na kweli. Kwa hiyo Agano la Kale iliandikwa na watumishi wa Mungu ambao waliahidiwa ukombozi wa Mungu. Ukombozi wa Mungu ni Yesu Kristo. Ukombozi wa Mungu sio Agano la Kale. Agano la Kale ni nzuri kwa sababu iliwaongoza katika ujio wa Masihi, iliwasubirisha wasubiri. Mfano katika Isaiah, the book of Isaiah, kitabu cha prophet Isaiah, nafikiri ni chapter 9, chapter 6 verse 9. Into us a son is given, into us a son is born, and he shall be called Emmanuel, the mighty God, God with us. And to his kingdom there shall be no end. Na katika ufalme wake inaongelea kuhusu ujio wa Yesu. Wale watumishi wa zamani wote waliomba salvation, walisubiria ukombozi na wakamuomba Mungu wakisubiria ukombozi, na ukombozi ni Yesu Kristo. Agano la Kale liliwasubirisha watu na kuwafunza watumishi wa Mungu wasubirie uokovu wa Mungu, na uokovu wa Mungu ni Agano Jipya ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo ulivyouliza kwamba kwa hiyo namaanisha tusifuate Agano la Kale, Agano la Kale inamwongelea Yesu Kristo.
Amen.
Na hao watumishi waliopuliziwa na Roho kuandika Agano la Kale walisubiria ukombozi wa Mungu, na ukombozi wa Mungu ni Yesu Kristo.
That is true.
Kwa hiyo kama tayari Agano Jipya ndiyo ukombozi ambayo hii nani Agano la Kale, Agano la Kale ni nini?
Ni mjumbe wa Agano Jipya, ni kivuli cha Agano Jipya.
Ni kivuli cha Agano Jipya.
Ina maana ni malaika wa ujumbe wa kuambia watu subirieni wokovu wa Mungu unakuja kwenu nyinyi binadamu. Ndiyo Yesu Kristo.
Ndio maana Yohana Mbatizaji alimtambulisha pale kwenye mto, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya
Alimtambulisha kwenye mto, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Sipo na nguvu hata za kutoa kiatu chake. Kwa hiyo hilo Agano la Kale mfano ni Yohana, Agano Jipya ni Yesu, lilimsubiria Masihi. Kwa hiyo ukisema kwamba ukishindwa kumfuata Yesu unasema mimi ni wa Apolo, ni wa nani, nitatii amri 10 tu, nitosha kwa huwezi kuziweza bila Yesu Kristo, huwezi kuziweza, na hakuna aliyeweza.
Nitatii amri 10. Yes, nimeona hiyo comment. Huwezi. Na hao wote Mafarisayo, Yesu alipokuja ilibidi wote wamkubali yeye ili kwamba wapate wokovu.
Amen. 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 Wamkubali Yesu Na akawaambia kwamba if you do not believe that I'm here, you shall die in your sins.
Yaani utakufa katika dhambi zako.
Msipo hao hao waliokuwa wakizingatia Agano la Kale waliambiwa msipo mnapekua pekua maandiko mkifikiri ndani ya maandiko mna uzima wa milele. Ni hayo hayo Agano la Kale inayoniongelea mimi. Msipokubali kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi.
Katika dhambi.
Na Paulo katika kitabu cha Waebrania 6 akasema, and God swear you shall not enter into his rest. Na Mungu akahapa kwanza kwamba hawataingia katika nini? Katika pumziko lake.
Pumziko lake. Yeah, yes.
Kwa hiyo imani ni neno la Mungu. Tunaokolewa kwa imani. Imani ya nini sasa? Ya hili neno la Mungu.
Hili neno la Mungu.
Hili neno la Mungu. Ndio kwa sababu nilisema una imani bila neno ya Mungu.
Haiwezekani. Kwani hilo ni imani gani?
Usijisumbue kwamba hiyo imani umeitoa wapi wewe.
Huwezi ukawe na imani. That is not, hiyo ni matumaini labda.
Kuna utofauti wa matumaini na imani.
Na imani.
Na matumaini bila imani ni bure.
Bure, hayana kazi yoyote.
Ukitumainia kwamba Pasta Imani atanipa pesa kesho kwa sababu ameniahidi atanipa.
Huwezi okolewa kwa matumaini.
Una matumaini Pasta Imani atanipa pesa kesho, na kumbe huko nyumbani nimeibiwa.
Na kumbe huko nyumbani wamenipa pesa zote.
Wewe hiyo imani yako ni bure. Kwa hiyo usitumainie mwanadamu, umtumainie Mungu, na Mungu ni neno takatifu. Kwa hiyo ulitumainie neno la Mungu.
That is true, man of God. Only the word of God.
Na hilo neno ndiyo utakatifu.
Amen.
Kwa hiyo Na la sanctification, la parole
La sanctification. Ambao neno linasema bila huo huwezi kuona uzima.
huwezi kuona uzima, huwezi.
Huwezi.
Ndo Biblia Yesu akauliza.
Tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu.
Yesu Utakatifu. Yesu akasema nitakuwa katika mkono wa kuume wa Mungu na uko nyie ndiko mtakaa. Kuume ni kitu chenye nguvu.
Amen. Sababu kuna mtu alikuwa anafikiri labda eti kuna Mungu yuko pale, alafu mkono wa kuume na kushoto, and then Mungu Yesu atakuja kukaa.
Ndio huo utakatifu. Yupo pale anakaa, alafu Kukaa pale. Hapana. Huo mkono wa kuume ambao Yesu alisema nitakaa, utakatifu.
Jamani, jamani. Mawazo ya kitoto sana.
Alijua kwamba atakufa kwa sababu ya dhambi, lakini hatabaki dhambini kwa sababu yeye sio mwenye dhambi. Ni dhambi tu ambayo amevaishwa kwa ajili yetu sisi, Ehe, ina maana baada ya kuvaishwa dhambi zenu sitabaki katika dhambi, nitakaa katika mkono wa kuume wa Baba.
Kwa ajili ya wokovu wetu.
Ina maana nitakaa katika utakatifu, na uko nyie mtakaa katika utakatifu. Na maana wote ambao wameitwa na Mungu wameitwa wakae na waishi katika utakatifu. Na katika utakatifu tutaona mbingu ambayo ina dhambi, mbingu ambayo ina vifo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo asanteni sana kwa siku ya leo. Nadhani kwamba hayo yametutosha.
Amen. Pastor, samahani sana nimekuacha muda mrefu.
Hamna tatizo.
Nikasema jamani, nimeacha pastor mwenyewe.
Inabidi uhudumie watu wengine.
Na huko chini kunajaa watu. Yaani sisi huku tuko huku juu kwenye ghorofa, ila huku chini kuna watu.
Chini kuna watu wengine na pia inabidi wahudumiwe.
Na hata ulipokuja umenikuta niko na watu.
Upo na watu huko chini.
Kwa hiyo ndio maana nimeshuka kidogo, sababu alikuwa anauliza hamjamaliza huko, hamjamaliza pastor aje.
Amen.
Kwa hiyo nimeshuka kidogo nikawaeleza kwamba tuko na program na mtumishi wa Mungu hapo juu.
Kwa hiyo tunaomba mtusubiri, tukimaliza nitarudi tena huku chini.
Asanteni. Kwa hiyo hata critics, criticize,
Yeah, ku criticize kama kuchambua, kuteta, kusengenya.
kuchambua, kuteta, Kusengenya, ujue hiyo ni mahuti, sio vizuri. Huwezi kujua hivyo, mbona huyo ametoka? Huwezi kujua huko ameenda kuhudumia watu wengine.
Sababu kuna mtu mwingine amecomment amesema, wewe Pastor Rangi usiwe unatoka.
Hapo hivyo kweli una roho wa Mungu.
Nikasema, my God, huyu anajua kwa nini mimi ninatoka.
Hivyo kweli roho wa Mungu anaweza akakuongoza kusema hivyo. Kwa hiyo tuwe watu ambao tuna jaji na neno la Mungu.
Alafu lugha fulani ya ukosefu wa adabu.
Ya ukosefu.
Wewe.
Wewe unajua huyu mtu ni mtumishi wa Mungu.
Jamani, jamani.
Na Mungu amesema ataishi katika watu. Kwa hiyo utamuona Mungu wa wapi usipomuona mtumishi wake? Uonaye mtumishi wa Mungu umemuona Mungu. Kwa hiyo ukimdharau mtumishi wa Mungu unamdharau Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo. Tuweni na subira, tuweni watu wa upendo.
Amen.
Hata akiingia katika makosa mtumishi wa Mungu, uwe mtu mwenye upendo.
Na kumwombea.
Ndo kwa sababu nimekuuliza, je, uliwahi kumwombea mtumishi wako?
Aha, umeuliza hilo eh?
Nimeuliza.
Yes. Kumwombea
mtumishi wako, je, unamuombea? Hawa ni watu huwezi kujua vita ambavyo vina vita ni vingi sana.
Wanapitia mambo mengi sana. Watumishi wa Mungu wanapitia vita vizito.
Vita ni vingi sana. Vita, na hivyo vita ni kwa sababu yenu nyinyi.
Hii shetani anajua hivi huyu nikimpata kanisa lote
Kupitia huyu atakombolewa. Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo iweni makini sana na kuteta, kujaji.
Mimi waga na wapa watu mfano, Pastor. Musa ndiye aliyekutana na Mungu.
Amen.
Na Mungu ndiye akamwambia wasiowe binti ambaye sio Mwisraeli.
Akamwambia binti ambayo sio Mwisraeli.
Ila huyo huyo Musa tena akaoa ambaye Wakamjaji.
Akaoa, wakamjaji.
Mungu akakasirika.
Lakini Mungu akadefend.
Do you see? Akaja mpaka akaja kwa dada yake Miriam.
Akaja kwa dada yake na akapigwa leprosy.
Akamwambia Miriam, nani amekwambia utate mtumishi wangu?
Leprosy. Yes. And I think they got leprosy.
Yes, leprosy na akafa.
Wakaumwa. Na akafa.
Sababu ugonjwa ndio ulimuua.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaona, kwa hiyo kujaji mtumishi wa Mungu haraka haraka itakuletea shida.
Acheni Mungu ahukumu. Muachieni Mungu hukumu.
Mungu ndiye aliyemwita Na Mungu mwenyewe atamhukumu.
Atamhukumu. Na usidhani kwamba mtumishi anapoingia katika kosa haambiwi na Mungu. Anaambiwa na Mungu Na halali.
Anaonywa sana. Halali.
Yeye mwenyewe analia, mimi nimeingiaje katika haya? Kwa hiyo
Mtumishi anapokosea, Bwana wewe, ni mambo msiyoyajua tu.
iweni makini. Iweni makini. Kwa hiyo yote mabaya tumwachie Mungu na tuombee watumishi.
Amen.
Tunahitaji maombi, maana ni mengi tunayapitia.
Amen.
Asanteni sana.
Asanteni sana jamani, Bwana awabariki sana, awabariki sana. Karibuni, bado tutaendelea. Leo imekuwa tu kujibu maswali yenu, na bila shaka tumeyajibu yaliyo mengi.
Labda turudie kidogo tu niongeze hii. Nilisema sio vizuri kusikiza mziki wa kidunia. Kwa sababu gani? Tatizo sio mziki. Tatizo ni yale ambao wasanii wanayafanya kwa kutafuta umaarufu. Mimi nikasema makafara ya makondoo nimeshatoa. Na hayo makafara tunayatoa ili wewe uupende. Na huko hizo kondoo zinakokwenda inakuja nini? Inakuja pepo inakuingia wewe kufanya uipende. Hata nikifanya wewe kule unalalama kwa furaha.
Unaanguka.
Usifikiri kwamba ni jambo la kawaida. Hapana. Ni pepo anakuja, anawaingia wote wanaosikia.
Amen.
Kwa hiyo ndio kwa sababu nimesema sio vizuri kusikia mziki wa dunia.
Sio vizuri kabisa. Yaani
Kwa sababu kuna pepo ambao ipo nyuma ya ule mziki.
Amen.
Na yule mwanamziki ameutembelea ili upendwe na yeye awe maarufu. Kwa hiyo umaarufu wa mwanamziki hauji kwa njia ya kawaida, unakuja kwa njia za sacrifice.
Amen.
Na sacrifice hizo ndo hizo kondoo. Hao akina wanamziki wa Tanzania, wanamziki wengi msifikiri kwamba eti wanaenda sijui Illuminati ndo wanapata pesa. Hapana, pesa zinakuja katika huo mziki wanaofanya. Nikakwambia kwamba Freemason, Illuminati hamna pesa, wanakupa ujuzi wa kufanikiwa katika kazi unayoifanya. Na katika hii kazi unayoifanya mziki ndo unafanikiwa, Unapata pesa.
Unapata hizo pesa.
Kwa hiyo unapata pesa kwa njia ambayo sio nzuri. Unapotoa kafara ya kondoo, watu hawaupendi mziki wako kwa ubora wako wewe. Hapana, kuna pepo ambao anakuja kuwaongoza katika kuupenda. Na huyo pepo ndiyo anahitaji sacrifice ya watu sasa. Nakuta mahajali. Walikuwa wanaenda kwenye concert ya mtu fulani wakakumbana na ajali, mtu akafa.
Sio yule mwanamuziki hajui amna, lakini ni pepo yule ambaye alitoa kafara yeye inasababisha vile vifo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Oh. Jamani, haya ya muziki tumewaambia muda mrefu sana. Msisikilize miziki ya kiulimwengu. Kumbe pasta pia ameyarudilia.
Ehe, kwa hiyo nimetaka kukanusha haya. Kwa hiyo kuna kule tunakoenda kutoa sacrifice. Waislamu wanasaidia wanamuziki sana kuzidi Freemason. Waislamu Wewe wanawasaidia, wana vyumba vya yani, wana elimu dunia.
Wanawasaidiaje?
Katika elimu dunia waliomragai Muhammad ni jini. Kuna mkuu wa majini anaitwa Absufwani. Absufwani ni yule ambaye amemlagai Muhammad katika mambo mengi tu.
Abu
Absufwani Ndo mkubwa wa majini.
Ya, jina lenyewe.
Hawa Waislamu wanatumia yale majini. Na unapotoa kafara ya kondoo unamtolea jini. Na unapomtolea jini, majini wanasambazwa sasa. Wewe ukisikiza mziki, majini wanasambazwa fupi yawe kuwa maarufu, lakini hujue njia hii.